Na Serengeti.
Yes bana, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Sam WaUkweli is back kwenye Bongo Flava na kupitia Friday Night Live weekend hii aliniahidi kwamba ana ngoma zaidi ya 7 zipo studio na zitatoka muda wowote. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV leo anathibitisha kwamba mastaa wengi wa kike Tanzania wamekuwa wakimtafuta wafanye naye kiki, lakini pia anasema kuhusiana na kauli ya Meneja Maneno kwamba wakati anamsimamia Sam WaUkweli, Sam WaUkweli alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanaongoza kwenda kwa waganga ili muziki wake ufanye vizuri, kwamba kauli hiyo pia ilikuwa ni ya kutengeneza kiki. Tuko na Sam WaUkweli leo kwenye ENEWZ.
Mimi wapo mpaka wanawake ambao wananifuata mastaa, bwana nataka mi niwe na wewe, labda tutengeneze hivi, lakini sasa naangalia inanipa nini?
Mastaa wa kike wanakuomba mtengeneze kiki.
Wengi sana, wengi.
Mmoja.
Usitake kunigombanisha bwana, wapo. Wapo, ikifika time nitakwambia. Ila sasa hivi wapo. Mtu mwingine anakuambia bwana, mimi na movie yangu nataka kuachia, lakini hapa nataka kufanya kitu kidogo kiwe tofauti. Nikamwambia mimi napata nini? Namueleza tu napata nini. Anaweza kukwambia akakutajia kiasi ambacho anataka kukupa, unamwambia hichi kitanichafua kwa sababu mimi nina familia. Na familia ziko pande nne, kikeni, kiumeni. Na mwanamke ambaye unamuoa naye ana kikeni na kiumeni. Je, unaponichafulia mimi familia yangu? Kwa sababu mimi naweza nikasema natoka na wewe, kumbe sitoki na wewe. Alafu katika maisha mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kujiongopea.
Mastaa wanamuomba Sam kufanya naye kiki.
Yeah, wengi. Wengi tena wakubwa sana. Wengine marafiki zangu. Na hivi nimezungumza wanajua. Wapo, yani kabisa yani hapa nyewe nikisema niwataje itakuwa tatizo. Wapo, huwezi amini.
Mmoja.
Sitaki kumzungumzia. Unajua kuna mtu mwingine ukimzungumzia akasema kwa nini kanitaja mimi, kwa nini simtaje na fulani? Wapo tena wengi. Wengi mpaka vitu vingine mpaka kwenye magazeti wanakuja, bwana mimi nataka nitengeneze story fulani. Nataka niseme labda mimi natoka na wewe au na ujauzito wako lakini ulitoropoka. Sasa unamwambia, unamuongopea nani?
Wacha uonge onge, milele tu, nakufana wewe,
Brother Maneno mimi ni kakaangu, lakini yeye ana mipaka yake, mimi na mipaka yangu. Mimi nizungumze kitu kimoja, si habari za kweli, kwa sababu katika maisha kila mtu anapambana. Hapa tulipofika, ukitaka kujua historia ya mtu ni vitu vingine tofauti. Katika maisha ya muziki kuna wengine wanataka kutengeneza kitu ili apate nafasi labda ya kusikilizwa au ya kuongea ili watu wa. Mimi nataka niseme kitu kimoja, mimi Maneno tunaheshimiana. Nilisikia hiyo story alizungumza, lakini nikashangaa kwamba kama ningekuwa natumia uchawi au ningekuwa nafanya ushirikina, basi ningekuwa ni mwanamuziki ambaye ningekuwa naogopeka. Na sio wote ambao wanaogopeka sasa hivi au ambao wana nafasi ya juu kwamba wanatumia ushirikina. Kila kitu kina time. Tukizungumza hata kwenye mitume hapa, Isa alikuja kwa wakati wake, Muhammad kwa wakati wake. Mimi nasema tu brother, wakati wake bado. Ukifika wakati wake na yeye watamuelewa. Aendelee kufanya muziki kwa sababu yeye naye kaingia kwenye tasnia ya music, kaacha manager, yuko kwenye muziki. Kwa sasa hivi tuna competition, tunapambana. Wote tunategemea barabara moja, kuna lami na rough road. Kwenye lami kuna matuta na kuna sheria na taratibu. Rough road unaweza ukaendesha mwenyewe unavyotegemea kuendesha. Mimi cha kumshauri tu kakangu Maneno, mimi nimemsikia, lakini nimwambie tu yeye kama kaka, kama alikuwa anaona hili jambo si sahihi, yeye alichukua uamuzi gani? Maana unajua kuna vitu vingine usimkataze mtoto kunywa chai, umwambie madhara yake. Hili nataka nilizungumzie kweli. Yeye aliniambia, alinipigia simu kama bwana mdogo wangu nataka kidogo nizungumziwe na nini, nitaliongea hili ingawa litakuchafua. Mimi nikamwambia kwangu mimi alinichafui kwa sababu umezungumza wewe. Mimi imani yangu iko pale pale.
Kwa hiyo alikuomba kwamba akaseme kwamba wewe ulikuwa unaenda kwa waganga.
Si mimi tu, wasanii wengi. Unajua sisi wasanii tuna tabia ya kukutana.
Kwa wewe alikuomba kwamba anataka kusema hivyo?
Mimi sio kuniomba tu, alikuja home. Mimi Maneno unajua katika harusi yangu alinisimamia yeye.
Alikuja home kuomba kwamba anataka aseme wewe ni
Kaja akaniambia mdogo wangu naachia wimbo. Na kipi cha kuja nacho? Kwa sababu wewe una brand tayari. Mimi nina kipi? Mimi nilikuwa manager, nitazungumza nimsimamia Sam WaUkweli, nimsimamia fulani, nimsimamia fulani. Je, nina kipi cha kuzungumzia? Nikamwambia wewe angalia. Akaniambia mimi na wewe kwa sababu hatuna ugomvi na najua huwezi kuongea chochote kibaya na huwezi kuweka kinyongo chochote. Mimi nataka kufanya hivi. Nikamwambia sahihi, kama unaona kwako kina faida.
Na Serengeti.